Na fidia yenyewe inayodaiwa pale huwa ni shilingi 15,000. Kwa hiyo mtoa huduma anatakiwa amlipe mteja wake shilingi 15,000 na kila siku inayopita ni shilingi 5,000 5,000. Na fidia hiyo maana yake ni kwa kucheleweshewa huduma. Amecheleweshewa huduma ya kuunganishiwa ndani ya siku 7, basi anadai fidia hiyo ya shilingi 15,000 na kwa kila siku inayopita ni shilingi 5,000 5,000. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha kwanza cha maunganisho.
Sawa sawa.
Lakini pia kuna mita za maji kwamba anapounganishiwa maji kuna dira zile ambazo maji kama yanapita inabidi isomwe ile dira. Sasa kwa namna moja au nyingine ile dira inaweza kuwa imeharibika, ni mbovu, na mpokea huduma akatoa taarifa. Kwa hiyo inatakiwa ndani ya siku 15 taarifa ikiwa imetolewa, basi ile dira aidha ibadilishwe au ifanyiwe matengenezo.
Okay.
Kwa hiyo kuto kufanya hivyo pia kuna fidia pale ya shilingi 15,000 na kila siku inayopita ni shilingi 5,000 5,000. Lakini hilo niliweke vizuri, usije ukakuta mwananchi sasa anaharibu ile dira makusudi, watoto wanachezea
Naam.
au namna yoyote tu ile, kuna umaksudi uliofanyika dira ile ikaharibika. Sasa pale asije akaenda kudai fidia.
Okay.
Ehe, pale fidia tunayoizungumza ni kama muundombinu wenyewe ule wa dira kwa namna moja au nyingine umeharibiwa pasipo visababishi
Ehe.
kabisa, yaani wasichezee, na wakichezea kwa makusudi, KUWASA huwa wanawalipisha pesa, nadhani ni kama shilingi 80,000 kama umeharibu dira ile makusudi.
Kabisa. Naam.
Labda pia kila mwezi tunajua kwamba dira lazima isomwe ili ankara ziweze kutoka. Kwa hiyo mwananchi una haki ya kusomewa dira.
Ndio.
Kwa hiyo kitendo cha KUWASA kutokuja kukusomea dira, unaweza pia ukalalamika na ukadai pia fidia, na fidia pale pia ipo ni shilingi 15,000 hiyo hiyo, na kila siku inapopita maana yake ni shilingi 5,000 5,000. Kwa hiyo mwananchi ana haki ya kusomewa, kwa sababu usiposomewa kutakuwa na malimbikizo sasa ya zile unit ambazo zinaweza kuja kushindikana kulipa. Wakikupigia gharama labda ni miezi 3 imepita, hawajaja kukusomea, sasa unajikuta kuna mlundikano wa zile gharama za kulipia maji ambayo mwananchi anaweza akashindwa, lakini maanake ni uzembe wa msoma mita, hakwenda kusoma, hakupelekewa mwananchi kwamba ni gharama kiasi gani. Kwa hiyo ninachokizungumzia hapo kwamba ana haki, lakini sasa mtumiaji naye ukiona mwezi umepita hujapokea bili yoyote, hebu basi tembelea KUWASA ukawajulishe kwamba wewe hujapokea bili.
Ndio.
Usingojee mpaka bili ile irundikane ifike 100,000, 150,000, 200,000, halafu ndo unaanza kulalamika. Kwa kama tulivyosema kwamba mwananchi moja ya wajibu wake ni kujielimisha. Kwa hiyo hata yeye anaweza akajielimisha kwa kuuliza kwamba mimi sijapata bili yangu, kuna nini? Kwa sababu KUWASA ndo wateja wake wanaompatia maji. Kwa hiyo asione vibaya kutembelea kule ofisini akatoa shida yake kwamba mimi mpaka sasa mwezi umepita sijaweza kupokea ankara yangu.
Ndio.
Lakini pia kwenye ubora wa huduma hiyo hiyo, unajua KUWASA huwa wanakata maji hasa kwa yule mteja ambaye halipi ankara zao.
Ndio.
Kwa hiyo wanaenda kumkatia maji.